Zangu, kwa hali hiyo kusababisha fujo na mauaji na kumwagika kwa damu, huko ndio kuvunjika kwa ulimwengu, ndio kuvunjika kwa amani, na ndio kumalizika kwa ulimwengu, ndio kuimaliza dunia. Haya ni mambo ya kuepukwa. Tusiwasikilize watu wapuuzi wachache ambao wamekula neema za Allah wanashindwa kushukuru, ambao wanashakiza leo kwamba watu waingie barabarani wafanye fujo, watu wamwage damu, watu walete vurugu, watu wauane. Hawa ni watu wasio na fahamu nzuri, hawajielewi. Ndugu zangu, lazima tuelewe kwamba jambo hili litawagharimu watu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadi anaeleza kwamba awwalu ma yuqdha baina nnasi yauma alqiyama fi dimai, jambo la kwanza ambalo watu watahukumiwa siku ya Kiyama ni mauaji. Kila aliyesababisha watu wakauana wakauliwa atakuja kujibu siku ya Kiyama. Kwa hivyo yeye arushe mitandao tu kwamba watu watoke, watu wafanye hivi, watu wafanye hivi, lakini watu wakifuata akili zake mbaya, yeye ndiye msababishaji.
Seyfullah Online TV, elimika badili.